Mimi nina ushahidi.
Nipe ushahidi.
Kuna taarifa za tetesi, inasemekana mchambuzi mmoja kutokea media moja Hansi, hiyo timu imemwahidi kumpa usemaji baada ya msemaji kuondoka.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hivi sasa Dosa, ni kama kuna uadui ambao umetengenezwa kati ya wachambuzi pamoja na mashabiki ama na wadau wa mpira. Inaonekana kuwa na tofauti kubwa sana kati yao. Unadhani shida ni nini Dosa? Na wewe namna ambavyo unatazama wachambuzi sasa hivi imekuwa ni kesi nyingi. Mfano hapo jana Ahmed Ally amethubutu kumposti moja kati ya wachambuzi Ambokile kwenye peji yake na kusema hiki ni nini? Wachambuzi siku hizi wamekuwa kama wapiga ramli, wanasema yani kama watabiri.
Ambokile chuma cha Mjerumani. Mimi ni shabiki wake mkubwa sana.
Ambokile.
Yes.
Kwenye nini?
Kwa namna anavyozungumza. Ni mtu ambaye akiamua kukuataki atakuwa kama Muirani. Lakini mimi naelewa kwa nini Ambokile amekuwa vile.
Kwa nini Ambokile amekuwa vile?
Ambokile kabla ya kuwa vile alikuwa vingine. Kwa hiyo kabla ya kuuliza amekuwa hivi, pia jiulize kwa nini alikuwa vile.
Alikuwa vile.
Lakini Ambokile mimi naijua timu yake pendwa.
Timu gani?
Huku kwengine kote ni biashara anaoifanya.
Timu yake Ambokile ni
ipo. Ambokile mimi namtambua alivyokuwa Morogoro. Ilikuwa umwelezi kitu na Kariakoo. Yes.
Mnyama.
Umesema wewe? Si umeelewa vizuri? Ambokile alivyokuwa Abudi kule Morogoro, ilikuwa umwelezi kitu na timu ya Kariakoo. Aliwahi kutuaminisha Kibu mmoja sasa na Pacome saba alivyokuwa
Abu.
Lakini sasa yupo huku kwa sababu anafanya biashara. Ni lazima afanye hayo anavyotaka kuwafanya. Tunaweza tukamlaumu, lakini hawa wachambuzi kuna vilabu vimewaahidi usemaji.
Kwani havina wasemaji?
Msemaji ni mwajiriwa.
Ndio unasema havina wasemaji.
Future, tunasema future msemaji. Mimi nina ushahidi.
Nipe ushahidi.
Kuna taarifa za tetesi. Inasemekana mchambuzi mmoja kutokea media moja mfano ukimwangalia mtu kama Hans Raphael ni mchambuzi mzuri sana, lakini unajiuliza why uchambuzi wake umeegemea timu moja. Ni kwa sababu Hansi hiyo timu imemwahidi kumpa usemaji baada ya msemaji kuondoka.
Mbona mapema sana?
Mimi najua wewe hujui.
Mambo yanafikia huko.
Yes. Na ndio maana kila kukicha Hansi akiamka taarifa yake ni moja. Huku kuzuri huku
kubana.
Lakini ni kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wameshamhakikishia bwana akiondoka huyo utakuwa msemaji.
Kumbe kuna mtu anaandaliwa kuondoka.
Maisha ya kuajiriwa lazima ni maisha ambayo wewe mwenyewe unajua ujue kwamba kuna muda nitakuwepo, kuna muda sitokuwepo. Na sitoshangaa. Na sitoshangaa kesho kesho kutwa kumshuhudia Hans Raphael akiwa msemaji wa wananchi. Yes.
Kesho kesho kutwa?
Believe me. Siri za ndani zitakuwa zitolewe ndani, lakini nimekupa wewe. Sitoshangaa kesho na kesho kutwa kumuona Hans akiwa msemaji wa wananchi. Kubwa. Na sitoshangaa Ambokile kesho na kesho kutwa kuwa hatari hiyo. Kwa ni lazima hawa wachambuzi wajue majukumu yao ya kikazi.
Ni sahihi vilabu kuwatumia wachambuzi kwa njia hii ambayo sio sahihi?
Klabu inahitaji propaganda. Klabu inahitaji kupusha ajenda zao. Ni lazima utafute mtu mwenye uwezo wa kupusha ajenda. Na ndo kama hawa. Kwa nini hakutafutwa yule? Kwa nini hakutafutwa yule? Kwa sababu wale hawajafika rank zile ambazo vilabu vinafanyaje? Vinataka. Leo hapa anazungumziwa Hansi kwamba anaipendelea Yanga, si ndio? Hapa anazungumziwa nani, chuma cha Mjerumani wanaipendelea Yanga. Ni kwa sababu wao wamefika rank ya kupusha ajenda. Na ndio maana nyuma nikakwambia sitoshangaa Kesho na kesho kutwa kumuona Rafael akiwa msemaji wa wananchi.
Wa wananchi. Kumbe mambo yanawezekana.
Everything, kila kitu kinawezekana.
Kupanga ni kuchagua.
Yes. Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo usiwe na mashaka. Muhimu ni wachambuzi kusimamia misingi yao ya kiuchambuzi. Inawezekana usipate kazi kwenye kituo ambacho taasisi ambayo imekuahidi. Hii taasisi ambayo unaikandia kesho itakuhitaji, utaitazama nini? Kwa hiyo ni lazima nidhamu ikawa bora kuliko ufadhili ambao kama taasisi zinakufadhili.
Amezungumza afisa habari wenu pia Ali Kamwe akisema Simba wanafurahia sana sare, lakini sare yenyewe wameipata kwa njia ya ushirikina. Dosa, hebu tuje kwenye hila hapa, ni kwamba Yanga mnashindwa kukubaliana na ubora ambao Simba walionyesha siku ya Kariakoo Derby.
Yanga ni taasisi na taasisi na watu wengi. Sasa sijajua aliozungumza ni shabiki, sijajua aliozungumza ni katika viongozi. Lakini mimi ninachofahamu, mechi ya dabi haijawahi kuwa rahisi. Na mechi ya dabi ina mambo mengi sana. Mechi ya dabi ina mambo ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ukithibitisha kwamba mtu fulani amepata sare kwa sababu ya ushirikina, lakini na wewe pia utapaswa kuthibitisha ulishinda kwa sababu ya ushirikina.
Okay.
Mimi naamini ushirikina upo. Na mimi naamini kwa kiasi kikubwa mechi za dabi zinachezwa kiushirikina. Lakini lazima umuheshimu mwenzako ushirikina aliofanya.
Okay. Kuna kuheshimiana pia.
Kama amefanya ushirikina, umempa suluhu, umempa sare, muheshimu. Na hata wewe wakati umeshinda kwenye hizo dabi, aidha kwa kutumia ushirikina or not, lazima pia uheshimiwe. Football ni mchezo wa wazi. Mimi naamini kwenye mechi ya juzi Simba alikuwa bora zaidi yetu. Simba aliamka vizuri zaidi yetu. Simba alicheza vizuri zaidi yetu. Hapa mimi ndo ninapoweka heshima ya mpira wa miguu. Lakini kuhusiana na mambo ya imani za kishirikina yapo kila sehemu. Na swala la ushirikina mtanange Sanga, kila mtu ni shuhuda. Bodi ya ligi TFF wameshatoa sana hizi taarifa za vilabu vyetu kuhusiana na ushirikina na faini za kutosha.
Na faini za kutosha.
Na kwenye hizi faini hakuna klabu kwenye hizi 3 4 ambao wamekosekana kwenye haya mambo. Kwa hiyo ni lazima tukuheshimu mtu ameshinda, mtu ametoa suluhu, mtu amefunga, kumheshimu tu. Ukiamini kila kitu ni ushirikina, na wewe pia utakuwa ni mshirikina. Football ya juzi kwangu mimi binafsi, Simba alicheza vizuri kuliko sisi.
Surprise ambayo alionyesha Simba kwenye ule mchezo, tukiangalia kabla ya Kariakoo Derby, watu wengi walikuwa wanamweka Simba kama underdog na wengi walitarajia Young Africans anaweza kwenda kufanya yale yale ambayo alifanya katika michezo sita ambayo ilipita mfululizo akiondoka na ushindi. Huenda hii surprise pia ndo ambayo imewafanya watu wasiamini hiki ambacho kimetokea.
Mimi kwangu haikuwa surprise. Surprise ya Simba kwangu mimi ilikuwa zidi ya Dodoma Jiji. Na nilinyosha kabisa maelezo. Kama Simba atacheza vile namuona ushindi kwenye michezo ya mbele. Tumeona mechi ambayo amecheza dhidi ya Yanga, amecheza vizuri sana. Ndio maana nikasema kwangu mimi haiwezi kawa surprise. Alikuwa bora, kila kitu amefanya kwa usahihi na amepata alama moja. Inawezekana hakupaswa kupata alama moja, lakini amepata alama moja. Kwa hiyo kwangu mimi Simba day after day kuna improvement inaonekana ndani ya timu yake, ndani ya uongozi wake. Ni swala la muda tu, inawezekana siku zijazo Simba karudi kwenye ubora wake 100%. Kwa hiyo ni swala la subra, ni swala la kuheshimiana. Binafsi naona Simba kuna namna wameimarika kuanzia uongozi mpaka kwenye uchezaji wao wa timu.
Unadhani ili timu ziendelee kujengana vizuri ni muda wa kukubaliana sasa, sehemu fulani tulikuwa na mapungufu, turudi nyuma tuangalie tulipoteleza ili turekebishe makosa na sio kuanza kutafuta sababu za nje ya uwanja za nyie kufungwa
Hatujafungwa,
na kupoteza alama mbili?
tumepoteza alama mbili, which means kwamba tumetoa suluhu dhidi ya Simba. Kitaalamu ni lazima mwalimu arudi kwenye uwanja wa mazoezi kuona namna gani imesababisha tulicheza chini ya kiwango.
Kitaalam ni lazima mwalimu ajue eneo hili ni tatizo kwenye timu yangu. Kitaalam ni lazima mwalimu arudi kwenye uwanja wa mazoezi ajue kwamba mchezaji huyu alikuwa ni changamoto mimi kutokupata alama tatu. Lakini kama tukiendelea huku ndio tutazidi kuididimiza timu huko tunapokwenda. Tunakwenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Singida Black Stars. Kama tukiamini mechi ya Simba tulipata suluhu kwa sababu ya ushirikina, how come tukipata suluhu dhidi ya Singida? Tulipata suluhu dhidi ya Mbeya City. Ni ushirikina? Tuheshimu. Football inahitaji heshima. Kwangu mimi nitaendelea kusemea vile vile, Simba alikuwa bora kuliko sisi. Na sisi kupitia mchezo wa Simba tunapaswa tukae kwenye viwanja vya mazoezi, vyumba vyetu vya kubadilishia nguo, tuangalie ni namna gani tulishindwa kupata alama tatu dhidi ya Simba Sports Club.
Kelele nyingi zinapelekwa kwa mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla. Young Africans wanasema baadhi ya mashabiki, lakini pia afisa habari kwamba Simba wamefurahia sana sare. Je, ingekuwa ushindi ingekuwaje? Simba kufurahia hii suluhu ambao wameipata, wewe kwako unasemaje?
Kuna mambo mawili. Kitendo cha Simba kupoteza mechi sita mfululizo na kuja kupata suluhu ya magumashi dhidi ya Yanga ndio kimepelekea Simba shangilie. Lakini kuna haja ya kuwauliza mashabiki wa Simba, mnaposhangilia kupata suluhu na Yanga, whatever suluhu ya namna gani, ilikuwaje hiyo suluhu? Hamuoni kwamba sifa hizo ni sifa za timu ndogo? Kwa sababu najiuliza ukubwa wa Simba, ubora wa Simba na historia yake Simba anakwenda kupata suluhu anashangilia. Vipi kuhusu Mbeya City na Yanga? Vipi kuhusu Coastal akipata suluhu na Yanga? Vipi kuhusu Namungo akipata suluhu na Yanga? Zile tabia alizozionyesha Simba kwa upande mwingine ni tabia za timu ndogo. Kwa hiyo tunaweza tukawalaumu hapo Simba kushangilia kupita kiasi ni kuendelea kuprove kwamba Yanga ni bora kuliko nyie, ni kuendelea kuprove kwamba Yanga ni kubwa kuliko nyie. La msingi Simba walitakiwa kushangilia the way timu yao ilivyoonyesha performance ndani ya dakika 90.
Huenda ndio hiko kwa sababu hawajazungumza.
Simba walipaswa kushangilia kuona mwamuzi wa pembeni akishirikiana na mwamuzi wa kati alishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu kwa kuwanyima goli ambalo binafsi linaonekana kuwa ni goli halali. Lakini Simba isijikite kushangilia moja kwa moja kupata suluhu na Yanga kwa sababu hizi tabia ni tabia za timu ndogo.
Baada ya Kariakoo Derby kuna tetesi zimeanza kuzungumzwa kwamba kuna vikao vinakaliwa kuhusiana na kocha Pedro Gonçalves, kwamba watu wanaona kama hatoshi kwenye kikosi cha Young Africans. Unasemaje Dosa kwenye hili?
Football ni mchezo wa mawazo, mchezo wa maoni, mchezo wa kimitazamo. Mimi nimemfuatilia mwalimu kwenye hizi mechi ambazo ametufundisha. Kuna mechi alizitufundisha nikasema yes, mwalimu hatoshi kuifundisha Yanga. Niliangalia mechi ya National. Ni mwalimu ambaye falsafa yake 100% ni kujilinda kuliko kushambulia. Nikamwangalia mechi dhidi ya Farabati away, ni mwalimu ambaye anapenda sana kujilinda. Nikamwangalia mwalimu dhidi ya Cosmo, ni mwalimu ambaye alipata kila aina ya mchezaji kwenye ule mchezo, lakini alishindwa kuonyesha ubora wake. Dhidi ya JKT, dhidi ya Namungo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mwalimu hatoshi, ukiniambia kwamba kuna vikao vimekalika vya ndani, yes, nitakubaliana na wewe. Kuna namna mwalimu mzigo wa timu unamwelemea, na hili awe makini sana. Yanga anakwenda kucheza na Singida. Akitoka na Singida nafikiri anakwenda kucheza mchezo wa FA knockout hiyo. Akitoka hapo atakwenda kucheza mechi na Azam. Huu ndo mtihani wa mwisho wa mwalimu. Mechi tatu akishindwa kupata alama 6, simuoni mwalimu Pedro akiendelea kuifundisha Yanga.
Mechi tatu akikosa
alama 6, simuoni mwalimu akiendelea kuwa kocha mkuu wa Yanga.
Na yatakuwa ni maamuzi sahihi.
Binafsi kwangu mimi itakuwa ni maamuzi sahihi. Ni maamuzi ambayo hayatakuwa na longolongo yoyote zaidi ya kuwa tuna tabia tu ya kufukuza kocha. Na ni lazima tufukuze kocha. Tuna wachezaji ambao inawezekana wakawa ndio wachezaji bora kwenye nchi yetu.
Lakini inawezekana wachezaji hao wanakosa mwalimu wa kuwasimamia. Na juzi nilisema Yanga haina haja kutafuta kocha. Yanga imetengenezwa na Nabi, na makocha wote waliokuja wamekuja kupita kwenye njia za Nabi alizoacha. Wamekuja kupita kwenye upepo wa Nabi. Nabi nowadays hana timu. Ni wakati sahihi wakiamua kumwambia Nabi rudi kuja kuendeleza gurudumu ambalo umefanyaje, umelitengeneza mwenyewe. Lakini kocha Pedro ana safari ndefu kuifundisha Yanga. Sioni kabisa kwamba ataendelea kuwa kocha mkubwa. Sioni kabisa kwamba kocha ambaye ataimbwa kwa daraja lile ambalo mwanzo alivyokuja tulimpokea na hivi sasa ikawa ni tofauti.
Umezungumza hapo kuelekea kwenye mchezo muhimu Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Kuna watu wanaamini kwamba huwa ni mchezo mrahisi sana kwa Young Africans, ikiaminika kwamba huyu ni Kulwa na Doto. Hizo zimekuwa zikizungumzwa sana kwamba Singida anapokutana na Young Africans hampi ule ushindani ambao unahitajika. Dosa, kesho utaenda kuwa ni mchezo aina gani kwa upande wako, na kwa hizi nadharia ambazo zinazungumzwa kila siku?
Of course nadharia zipo, lakini mimi ninachoamini Singida ni timu nzuri. Mimi ninachoamini Singida ni timu bora. Jambo la msingi na jambo la kusema ni kuomba Singida waamke vizuri ili watupe mechi nzuri. Singida wakishindwa kutupa mechi bora, nadharia hii itarudi. Singida akifungwa zaidi ya goli 2 goli 3, nadharia hii itarudi. Kwa hiyo la msingi Mtanange na Sanga ni kuwaombea wana Singida waamke vizuri ili waje watupe wa Tanzania mechi ambayo inashindana na hadhi ya ligi kuu ya NBC. Lakini wakifanya mambo hayo kama wanavyotaka kufanya, nadharia tutaendelea kuitumia kwamba Yanga na Singida ni Kurwa na Doto.
Ni kama sasa unamaanisha Singida waende to prove wrong kwamba wao sio Kulwa na Doto.
Hilo ndo ninaloliomba. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu imara. Vile vile Singida Black Stars. Na uzuri wa hivi vilabu vyote vimetoka group stage. Yule katoka shirikisho, huyu katoka CAF Champions League. Kwa hiyo inawezekana kuna hali ya ushindani unakaribiana. Huu ndo wakati wa Singida kwenda kufuta yale maneno ambayo yanasema kwamba Singida ni tawi la Yanga. Singida ni baba mdogo, baba mkubwa kwa nani? Kwa Yanga. Na naamini kwa uwezo wa Singida, kwa spirit ya Singida, wanaweza wakaja wakatuuliza maswali ambayo yatatuacha midomo wazi kesho.
Kama wataamua?
Kama wakiamua, wanaweza wakaja wakatuuliza maswali. Je, Pedro ataendelea kusalia? Je, hawa wachezaji tuliowasajili wanafiti? Je, hizi kelele tunaziumba kwa ajili ya timu yetu ni sahihi? Kama Singida wakiamua. Lakini kama Singida wakileta mambo ya kidemokrasi, hatutashuhudia mchezo mzuri.
Mambo ya demokrasia.
Hatutashuhudia mechi nzuri.
Na utakuwa ni mchezo ambao utaenda kuwapa taswira. Mechi zote ni ngumu, lakini ukipiga mizani mechi ya Azam FC ni ngumu zaidi. Kesho pia itaenda kuweka taswira kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC.
Mechi ya Yanga na Singida, moja ya mechi ambayo Yanga wanapaswa kuitumia kwa 100% kuwarudisha imani mashabiki wao, lakini pia ni kurejesha spirit kuelekea kucheza mechi ngumu dhidi ya Azam FC, kwa sababu ukicheza na Azam unajua kuna timu nyingine pia unacheza nayo.
Ukicheza na Azam
kuna timu nyingine Yanga pia atakuwa anacheza nayo.
Unacheza na timu mbili.
Yes. Kwa hiyo ni lazima Yanga utumie mchezo wa Singida kwa mambo mawili. Moja, kurejesha imani ya mashabiki wa Yanga ambao tulitoka Amani tukasema Yanga haijacheza vizuri. Kwa hiyo utumie mchezo huu kuhakikisha mashabiki wote wanakuwa kitu kimoja. Lakini pia wautumie mchezo huu kurejesha hamasa kuelekea mchezo wa Azam. Moja ya mechi ngumu sana ambayo tunaenda kukutana nao ni mechi na Azam. Mechi ambayo Azam asipokufunga atakuumizia wachezaji.
Asipokufunga?
Atakuumizia wachezaji. Asipokuumizia wachezaji atakufunga. Kwa hiyo ni lazima watu wa Yanga, wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga wajue kwamba mechi ya Singida ni mechi ya kurudisha imani, mechi ya Singida ni mechi ya kurudisha spirit kuelekea mechi dhidi ya Azam FC. Asante.
Sasa nimeona Ahmed Ally amepost hapa kuandika kwamba Okello hakuna alichomzidi Dennis Nkane, labda Kiingereza tu. Hii imekaaje?
Huo ni utani wa jadi. Utani wa jadi. Ubora wa Allan Okello nyinyi kama waandishi mmeushuhudia kwenye mashindano ya CHAN.
Akiwa na Uganda.
Ubora wa Allan Okello nyinyi kama waandishi mmeuona kwenye mashindano ya AFCON. Na niseme namna tulivyoizungumzia timu yetu Namna tulivyoipamba timu yetu na namna tulivyoiona national team Taifa Stars, kama ingelikuwa sio Okello kukosa ile penalty tusingeona kule Morocco. Tusingekuona ile mechi yenye ushindani mkubwa zaidi ya Morocco. Ila mimi ninachoamini, Ahmed Ally amezungumza maneno haya kwa sababu ya utani wa jadi, lakini yeye mwenyewe kwenye moyo wake anajua kwamba Allan Okello ni bora. Nani anamfanya Allan Okello kuwa sio bora?
Nani anamfanya Allan Okello kuwa sio bora?
Mimi nitarudi nitakwambia kocha anamfanya Allan Okello kuwa sio bora.
Kwenye engo gani?
Huwezi ukamtumia Allan Okello akiwa kama na winga. Allan Okello amezaliwa kwa ajili ya kucheza namba 10. Allan Okello amezaliwa kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Unapomtumia kama winga unamnyima uhuru. Leo Ahmed Ally anamfanisha Allan Okello bora Dennis Nkane kwa sababu majukumu aliyopewa sio. Kama angelipewa majukumu yake mama. Na mimi namwambia Pedro, kocha, kosea hata njia siku moja, mwambie Allan Okello cheza namba 10.
Yaani iwe bahati mbaya.
Hiyo tu bahati mbaya. Sisi wananchi tufaidi na ubora wa Allan Okello. Unaenda kumpa dhama Allan Okello, anaenda kupigwa mapushi na kina nani Elia Mpanzu. Watu wanachukua clip wanaposti. Watu wanatudhihaki. Ni kwa sababu wewe kocha. Lakini ukiamua kutenda haki kwa Allan Okello, Allan Okello anakuja kuziba pengo ambalo limeachwa na Stephane Aziz Ki.
Jobu baada ya kuumia kwenye Kariakoo Derby atakaa nje takriban miezi miwili. Hii taarifa umeipokeaje Dosa, na unaona ni pengo kiasi gani kwenye klabu ya Young Africans? Mnaenda kwenye michezo muhimu dhidi ya Singida, lakini pia dhidi ya Azam FC.
Taarifa nimeiona, lakini lazima tukiri. Binafsi naona ni pengo. Mtanange, moja ya mchezaji ambaye mwenye consistency ya kucheza mfululizo kwenye timu ni Dickson Job. Lakini mfululizo sio kitu. Moja ya mchezaji ambaye anaunda safu ya ulinzi kwenye ubora wake ni Dickson Job. Tunakwenda kumkosa miezi miwili. Lazima tukubali Dickson Job ametuachia pengo. Wapo wachezaji wengi wanaweza wakafiti nafasi yake, lakini hawawezi wakatoa kitu kwa 1% kama alichokuwa nacho Dickson Job, the Super Shark. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji muhimu, ni mchezaji ambaye binafsi naona ameibeba Yanga kwenye migongo yake. Tunakwenda kumkosa mchezo dhidi ya Singida Black Stars, lakini tunakwenda kumkosa mchezo dhidi ya Azam FC. Dua na sala zinahitajika.
Na mna michezo pia kwenye mwezi huu na atakosekana miezi miwili, takriban michezo mitano mko nayo.
Dua na sala zinahitajika. Mwamnyeto ni mchezaji mzuri, lakini lazima nikiri Dickson Job ni bora kuliko Mwamnyeto. Lazima nikiri Dickson Job ni mzuri kuliko Mwamnyeto. Kwa hiyo kumkosa kwake miezi miwili kwangu mimi ni pengo kubwa sana. Kama mwalimu asipokuwa mbunifu kwenye eneo la ulinzi, hii ndio itakuwa sababu mwalimu kuondoka.
Na umesema mwalimu michezo yake mingi uliomtazama ni aina ya mwalimu anayependa kujilinda zaidi. Mlinzi mwingine bora na muhimu ameondoka.
Kama mwalimu kipindi hiki asipokitumia vizuri, asipokujua nini afanye kumkosa Dickson Job, Yanga itakuwa na pengo na yeye mwalimu pia atakuwa na pengo.
Safari yake itakuwa ni ngumu.
Wenye mamlaka kumuondoa ni viongozi, lakini binafsi naona kabisa huu ndio itakuwa mtihani mgumu sana kwa mwalimu Pedro Gonzalez. Amemkosa beki mzuri, lakini pia anakwenda kucheza kwenye mechi ngumu na mechi za maamuzi, na ni mechi zenye kutoa taswira nani anastahili kuwa bingwa wa ligi kuu msimu huu.
Na gepu la alama 5 na michezo ambayo mnaenda kucheza, lakini mnamzidi mpinzani wenu alama 5. Hii pia inaenda kutia pressure zaidi kwenye hii michezo ili gepu liendelee kuwa kubwa zaidi.
Tutarudi pale pale, kama asipokitumia vizuri kipindi hiki, lawama zote zitakuwa la kwake. Kama asipokitumia vizuri kipindi hiki mwalimu, kila mtu atamuona hafai. Kwa hiyo ni muhimu kujua Dickson Job ameondoka, ni muhimu kujua mlinzi wake bora ameondoka, lakini nini afanye kutafuta replacement ya kuja kumsaidia Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Anaye Nondo, anaye kina Asinki, lakini kwangu mimi naona Dickson Job alikuwa ni superb kuliko hao niliowataja.
Asante Dosa.
Nikushukuru sana.